Tunajua hatukufika hapa bure. Kuna jambo ambalo umeliandaa kwa maisha yetu ya kiroho na kimwili. Ndiyo maana tuko hapa leo Baba. Kwa hiyo tunamuinua mnenaji katika mikono yako. Mtumishi wako mtie nguvu Baba. Najua kuna lile umemuandalia, kuna lile umeweka ndani mwake Baba. Acha lifunuliwe kwa muda huu na mioyo yetu ipate kulipokea. Tunakemea kila nguvu za shetani kwa jina la Yesu. Distraction zote za shetani na wajumbe wake, nguvu zote za kuzimu za kunyang'anya neno lako kwa masikio yetu kwa jina la Yesu.
Sifa kwako Yesu, sifa kwako, sifa kwako, sifa kwako, sifa kwako, sifa kwako Yesu, sifa kwako,
Bwana utawale, Bwana uzunguke na kuzingira mahali hapa, we mwenyewe utawale Baba, ili neno lako lipate nafasi ndani yetu.
sifa kwako, sifa kwako,
Mnenaji mtumie kitofauti kwa jina la Yesu, amen.
sifa kwako. Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na ninyi nyote. Wakorinto wa pili 13:5 tunasoma. Wakorinto wa pili 13 wake wasoma katika jina la Yesu. Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani, jizibitisheni wenyewe. Au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa? Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Na unaweza keti. Somo yetu ya mwezi wa 12 mwaka 2022, leo tarehe sasa 18. Tumeanza somo hili tangu tarehe 5 ya mwezi wa 12 2022. Tuko tunajifunza juu ya uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Wafaransa mnasema evaluation spirituelle. Na tulishakuwa kwenye sehemu ya maulizo ya kujiswali wakati unafanya uchambuzi wa maisha yako ya kiroho. Leo nitakuwa mwalimu, sitakuwa mhubiri. Isingekuwa hatuna viti vingi huku chini, ningewasihi hata hawa wote walio hapa na walio ng'ambo tuketi sote huku kusudi sote tufuate projection ya pale. Sasa katika somo hili la question d'auto-evaluation tulianza hivi, sababu ninajua nitasema mengi, lakini kwa dakika kidogo. Katika maisha ya Ukristo tusitosheke na ushuhuda wa namna wanavyotushuhudia. Tusitosheke na jinsi tunavyoonekana kwa macho ya watu. Lakini pia tusichosheke na namna huduma yetu inavyoendelea mbele na kusifiwa na wengine. Tusitosheke kwa jinsi tunavyoweza kukubaliwa mbele za watu na kupewa cheo fulani kanisani au kuchaguliwa kama mmoja wa watumishi wa ngazi fulani ya huduma kanisani. Ni kweli hili inaweza kufanyika, lakini japo hayo yote tunatakiwa kujiuliza swali fulani kuhusu maisha yetu ya Ukristo. Na swali ya kwanza ya kujiuliza katika maisha yetu ya Ukristo nayo inasema, je, nimezaliwa mara ya pili? Hata ule ushuhuda wote ninaopokea huko, ngazi nimepandishwa, huduma ninatenda vizuri, watu hunishuhudia, mara nyingine nikiimba vizuri wanakuja wananizawadia na niko kwenye mimbari. Je, ile inashuhudia utu wangu wa ndani, nimezaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili ni kuzipokea tabia za Mungu katika maisha yetu. Wakolosai sura 4 aya ya 5 mpaka ya 10. Kama vile tulivyotangulia kusema kwamba vema katika maisha yetu ya Ukristo tuwe na mambo ambayo sisi tuyataja kwamba ni ya kale. Inatakiwa baada ya Okoka tuwe na mambo tunajua kwamba mimi haya niliyafanya juzi na jana, lakini tangu hapo nilipojua uzuri usiopimika ulio katika Kristo Yesu, yaliyokuwa faida kwangu sasa nayahesabia kama mavi. Kwangu mimi ni mambo ya Wakorinto wa pili 5. Kwa sababu tuko pamoja. 5 ngapi? 17. Nimeandika nini? Mabadiliko ni hatua kwa hatua, lakini inatudai nia nzuri katika kuyataka hayo mabadiliko. Ni kweli mtu kuacha ulevi sio vyepesi, kuacha uasherati, kuacha dhambi fulani, lakini inatakiwa nia ya kutaka kuacha.
Amina.
Ukishapata jibu kama ndio au hapana, utajikopa njia nzuri ya kufikisha kwenye mabadiliko kamili. Wafilipi sura 3 aya ya 7 mpaka ya 8, tunaweza ruka aya ya 12, tunaweza kufika aya ya 16. Nitafurahi nione macho yenu nyote inafuata ubao ili msisinzie. Paulo hapo anazungumza, anasema sio kwamba mimi nimekwisha kufika, lakini mimi nafanya neno moja, nikisahau yaliyo ya nyuma, nikichuchumia yaliyo ya mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya mtu kutoka au kuokoka, inaomba kutumikisha nguvu zake zote, yaani kufanya iwezekanayo ajili ya maisha yake ya Ukristo. Wafilipi 3:12 mpaka 14. Hata na ninaposoma Wagalatia 5:24 inasema, mimi ninautesa mwili wangu, ninasulubisha hata viungo vyangu ili nipate kufikia mede ya thawabu yangu.
Amina.
Ninaona sawa projection inatukoroga, inazimika, sijui kwa sababu, lakini hapo inawaka. Sasa sijui kwa nini ampoule témoin inawaka. Hapo sio shida, kwa sababu ampoule témoin inawaka. Sasa sijui kwa nini ampoule témoin inawaka, lakini projection haiwaki. Hata hivyo nina matumaini tutaenda pamoja.
Amina.
Mkristo anatakiwa kujipatia yeye mwenyewe kanuni za maisha yake. Anajipatia sheria za maisha. Maana yake hawezi kuishi tu kwa kuishi. Hakikisha kwamba umebadilika. Mkristo haingii tu na kutoka hapa, anajikabidhi makanuni za maisha. Anaelewa désolé, hivi nimeokoka tangu leo, mimi nitaishi hivi, nitatembea hivi, nitaacha hiki, nitakula hiki, nitajipatia discipline. Ikifika saa fulani nitaomba, ikifika saa fulani nitaenda nyumbani, hata nikutanane na ba ex, sina haja tena ya mazungumzo na majadiliano na wao. Mimi ni mimi, wao ni wao. Ile ndio kuzaliwa mara ya pili. Ulizo la pili, tangu niokoke imani yangu imefikia kiwango gani?
Amina.
Je, nilipookoka imani yangu inasimama, inaendeleaga, inapungukaga? Ile ni swali ya uchambuzi wa maisha ya Kikristo, ya maisha ya kiroho.
Amina.
Imani yetu inatakiwa kuongezeka kila siku itwayo leo, kama vile tunasoma kwa Warumi sura 1 na mstari wake wa 17. Na Biblia inatuambia maana tunatakiwa kutoka imani hata imani, maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Isibakie pale, lakini niseme hivi, Mkristo anaendelea kuishi kwa imani na kufanya hivyo atakuwa toka hatua hata hatua moja na kuendelea hata hatua nyingine. Kwa mafasio mengine ya kiroho ni kusema kama imani yetu inaamini Mungu anaponya, Inatakiwa na iamini kwamba na naweza fufua. Kama imani yetu inajua Mungu anaponya mapepo, tuhakikishe na kuna magonjwa anaweza ponya hata ilishindikana kwa waganga. Imani yetu isiegemee upande mmoja. Haleluya. Lakini tunatakiwa imani yetu ilishinda siku ya kwanza na inashinda siku ya pili. Ilishinda siku ya pili, niliwaambia we peke utajiambia c'est comme si leo imani yangu imemaliza vile ningefanya. Inatakiwa nitafute imani nyingine ya kesho. Maana mtihani wa leo haiko tu mtihani wa kesho. Inawezekana imani yangu ishinde mtihani wa leo, lakini kumbe shetani ameenda kufermente, ameingia mulabo, ameongeza zaidi ya jaribu langu la leo. Kesho linakuwa na nguvu kuliko la jana. Sasa ninatakiwa nitoke imani hata imani nyingine. Hebu shetani atawaza ninashindaka tu kutetana, kesho ataniletea na uchawi, nayo nitaishinda. Anawaza ninashinda tu uchawi, lakini uzinifu naweza niangusha. Kumbe na nina nguvu za imani za kushinda na uzinifu. Toka imani hata imani nyingine. Hapa nilitoa mifano ya Martha, sitaieleza yote, lakini kwa Yohana 11:21 hadi 27, tukiruka 39 hadi 40, tutakutana kwamba hawa wadada walijua ya kwamba Yesu anaweza kuponya, lakini habari za kufufua hatujasikia kwenye alifufua. Ndiyo maana walimwambia Yesu, kama ungelikuwako angekufa. Kuko kitu kinalungula. Sikii. Kama ungelikuwako ndugu yetu angekufa. Maana yake bana akize absence ya Yesu Kristo kwamba ndiyo imesababisha ndugu yao amefanya nini? Amekufa. Na imani yao iliwaambia kwamba angekuwa angeponya. Me vile alijiabsente, basi tunatazamia atakuwa fufuka siku ya ufufuo. Na Yesu anawaambia, mimi ndimi huo ufufuo, aniaminie mimi ajapokufa ataishi.
Amen.
Na Yesu anamuuliza Martha, je, unaamini neno hilo? Martha akasema, ndiyo Bwana, ninasadiki, ninaamini. Kumbe imani ya Martha ilikuwa tu ya mdomo ile saa, haikuingia ndani ya matendo. Nini inatuonyesha kwamba haikuingia ndani ya matendo? Ni wakati Yesu anakaribia kaburi, anawaambia liondoweni jiwe. Alafu Martha aliyeamini kwamba Yesu anaweza kufua ndiye na aliyemwambia Bwana, msiondoe jiwe kwa sababu anaanza nuka, kwa sababu ni siku ngapi? Ingekuwa hata kumwanzo angefufuka, me 4 jours alisha kufanya nini? Mumalize. Alishajidecompose, alishaoza. Mimi nawaambia kama hatujakufa hatujaumbika. Inaombaga wakati mwingine tuwe Mungu atubrize, atutofoe tofoe, ili mpaka kila mtu aelewe ile level yetu hakuna tena la kutendeka. Wapendwa katika Bwana, hata kama hatujasikia jambo lenye Mungu alitendea watu fulani, sisi imani yetu italiamini hata kama hapa wanazimisha. Nafikiri niko ninafasiri imani hata imani inamaanisha sauti bado. Hiyo ni ya kuziherera. Kutoka imani hata imani nyingine inamaanisha kwamba hata hatuyasikiaga ile kitu ilifanyika kwa mtu fulani. Iko sawa, mnielewa? Nilisema leo sipendi mwendo wa mhubiri, napenda mwendo wa mwalimu. Hata kama siyasikiaka kwamba ile jambo Mungu aliifanyiaga mtu fulani, me imani yangu mimi itaniambia tangu nilipotoka, au niseme hivi, Imani yangu itaniambia vile Mungu alinitoshaga mjamaa yetu mimi peke yangu, akanifanya wa pekee mwa ile jamaa, vivyo hivyo na anaweza kunitendea mambo ya pekee. Yangu haina reference na X au Y. Matendo yetu ina reference ya imani yetu na yule anayetutendea. Haifuatani ase atutendee kulingana na vyenye alifanyia Mwira, vyenye alifanyia X au Y. Hata aya ya hamjanielewa. Roho ananipa la kuwaeleza. Yesu alipokuwa akitendea watu, alikuwa anawaambia utendewe sawa sawa na wala haiko utendewe sawa vile nilifanyia Bartimayo jana au vile nilifanyia Lazaro jana. Lazaro balimtendea vyake vyake, alikuwa alishakufa na wakamfufua. Mebiti ya Yairo yeye balifungua tu na wakasema binti fufuka, na akafufuka. Haleluya! Me ule fille unique wa ule mama, Yesu alisema tu neno usilie tena. Sana sema tu vile mtoto anafufuka. Ishara yangu ni yangu, yako. Ambia aliye pembeni, amini tu. Mnatakiwa mtoke imani hata. La deuxième question mwe auto evaluation ya kujiuliza, je, imani yangu inakomalaka au inasimamaga au inashuka? Tangu niokoke, imani yangu inaweza nyangula sashe au haiwezi? Amen. Tuache vile vya Martha, twende paragrafu ya kufuata. Imani inatakiwa kuamini mambo yafuatayo. Moja, iamini uwezo ya Mungu. Mbili, iamini nguvu za Mungu. Tatu, iamini kutokushindwa kwa nani? Kwa Mungu wetu. Linganisha na Mwanzo ngapi? 18 aya ya 14. Nayo inasema malaika wakamwambia Martha, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka 1:37, malaika akamwambia Zakaria, hakikisha ya kwamba hayo nayo inawezekana. Zaburi 100 aya 115 na aya ya 3, Yeremia 32:17, yote yanaonyesha uweza wa Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa kujiuliza, je, ninaamini uweza wa Mungu? Imani yetu isiwe na mguu mmoja. Imani yetu inatakiwa iwe na imani na iwe na matumaini. Amen. Kuwa na imani na matumaini inamaanisha nini? Kuna wale watu wengi wanaamini kwamba Mungu yupo na wamebatizwa katika maji mengi, lakini wakifika sehemu fulani ya uzito wa maisha, wakiingia katika magumu fulani, wanaelewa kwamba Mungu yuko, lakini wanajua hili linatakiwa nijikope njia ya mkato ili nipate kuliweza. Ndio wale mnakutanaga ni Wakristo wa miaka mingi, lakini ukigonjwa wanakuambia ni kweli Mungu wetu anaweza, lakini mtu naye anasaidiaka Mungu. Haujakutanana na Mkristo wa kukushawishi vile? Anaamini kwamba Mungu yuko, lakini atakuambia hivi, umepata hii mali uwaendee wanaume. Unajiuliza kama wewe ni mwanamke, na unaweza kujiswali, unajiuliza, Mungu ana uwezo ya kuleta mali, lakini hana uwezo ya kuleta ulinzi wa mali. Ninyi imani yenu isiwe na mguu moya, itakuwa ngambo moya inaamini na ngambo ingine inatumainia. Haleluya! Hata pumzi inatatoka mkidole, matumaini yako itakwambia hata sasa Mungu angali. Turudie pale nyuma, hata siyasikiaga mwenye aliifanyia, mimi naamini mimi anaweza kunifanyia ile. Ninaona hii moto inatukoroga leo.
Basi haitakuwa shida yangu. Olo niliwaza leo naenda nasoma saa mhubiri mtoto kusudi twende tunasoma pamoja, lakini projection hatuelewi kilichoenea. Si mnaonaka hata mtu naye analamkaga na michoko na njoo mtu mashini nayo inaweza choka na haikufi. Sasa vile unalamka tu na mabishano na manini na sasa inafika diesel unasikia nguvu zinafanya nini? Hatutaua ile ordinateur, tuiache. Mungu awabariki. Zipo tabia nyingi za Mungu ambazo zinaambatana na imani yetu, lakini tulitaja tu tabia nne ambazo zinatembea na imani yetu. Ya kwanza, tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 5:24. Mungu aliyetuita ni mwaminifu naye atatenda. Tabia ya pili ambayo inatupa imani na matumaini imeandikwa kwa Luka sura 1 aya 37, nayo ni gani? Wala hakuna lolote lisilowezekana kwa Mungu. Tabia ya tatu ambayo inaambatana na imani yetu, ambayo inasababisha tusishakie, tusiwe na woga na wasiwasi, imeandikwa kwa Hesabu 23 aya ya 19, nayo inasema Mungu si mtu hata achute, wala si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu wetu aseme uongo. Tabia ya nne ambayo inaambatana na imani yetu na matumaini yetu iko kwa Malaki sura 3 aya ya 16, nayo inasema kama mimi Mungu wenu ningekuwa na kigeugeu, kama mumeangamizwa enyi nyumba ya Yakobo. Mungu wetu hana kigeugeu, hawezi kumlipa rushwa abadilishe pia alituambia, au akituletea alume yako apunguze. Hana majuto, hana kigeugeu. Vile alituahidiaga vile vile vitapataka. Edaeri mwimbaji anasema ulioyaahidi napata kwa imani, ulioyaahidi napata yote. Kama hauamini, mimi ninaamini. Swali la tatu ni la kujiuliza, maombi inakuwa na heshima, inakuwa na thamani yapata gani katika maisha yangu? Comment se passe-t-il votre vie de prière? Amen. Maombi mu Biblia c'est impératif. Niliwaambia Yesu aliomba na angali anaomba. Biblia inasema alipopaa ameketi mkono wa kuume wa Baba iko sawa, elewa hata wenye kuwa huko. Akafufuka akapaa mbinguni akaenda mkono wa wapi? Shughuli yake ya kwanza akitu. Sasa ikiwa Yesu yumo mbinguni anaomba, ninyi mlio duniani itakuwaje wapendwa? Wababa wananisaidia, wananipa jibu nzuri hapa. Tutaomba zaidi. Someni Warumi 15:25. Roho Mtakatifu anawaombea kwa kuugua kwa jinsi isivyoweza kutamkwa. Ikiwa Roho anatuombea, anaomba, wapastere wenzangu, tutaomba mara ngapi? Sahihi? Kama vile dhamiri ni termometre ya kuzaliwa kwetu kwa mara ya pili. Mumesahau? Mumesahau? Termometre ya kutuambia evaluation quotidienne yetu ni dhamiri. Inatushuhudia tulipotenda mema, inatuhukumu tulipotenda mabaya, inasafishwa na damu ya Yesu, inaangaziwa na Roho Mtakatifu, inakuwa labda njema au inakuwa mbaya au imepotea au imeharibika. Lakini hata ipotee, iharibike, iwe mbaya, inashitaki mtu, inamwambia umefanya mabaya.
Akashindwa kuungama, lakini ilifanya nini? Ilimwambia. Thermomètre yetu yako we peke ya maisha ya kiroho, nilibambia tulikuwa nabo juzi na jana, c'est la prière. Kama hapa kuna mtu mwenye ananipa masikio leo, usiwe na wasiwasi ya kujiuliza nimepungukiwa, nimepanda, nimesimama. Kilo pesa ya kukupima ni jinsi unaombaga saa unalala, jinsi unaombaga saa unaamuka, jinsi unaombaga saa unatoka mkazi, jinsi unaombaga ukisema utafunga, yo peke njo Messi.
Amena.
Nilibambiaga mamina, mnaona sawa kweli? Mimi mwenye nilianza hubiri niko na duza. Mamina kama zilishanifanya wapata hai. Kama mimi ndio ningekuwa niko nazipokea. Juu wenzetu iko sawa, wenzetu ndio werevu. Juu sasa waliona hamjitingizake tena, wanaanza sema donne-moi un amen. Amen. Si unasikia mnasema amen parce que je le demande. Na sasa watu wenzetu ndio werevu. Tunaanza sikia mahubiri yao wako wanasema ah, donne-moi un amen. Maintenant si tu donnes l'évangéliste, l'orateur un amen, on donne à Dieu combien des amen maintenant? Nawaambia nini? Swali ya tatu mu evaluation, haiko mu evaluation, mu auto evaluation. Mu question ya auto evaluation. Mu maulizo ya kujiswali we peke kabuzibulumba, ile ni Kiswahili ya mbinguni. We peke kabuzibulumba munyumba yako, swali ya kujiuliza ya tatu, je, ninakamataga maombi aye? Mimi naipendaga au siipendaga? Naifurahia siifurahii? Ina sehemu gani mu maisha yako? Pua ya maombi yako na njoo pua ya Bukristo yako. Kilo ya maombi yako na njoo kilo ya Bukristo yako. Ile njoo mimi namalizia mbele niende kwa hii. Kama maombi yako inakuwa yapata hapo, Ukristo yako ni yapata hapo. Kama unakuwa na maombi yapata hapo, usiende mbali na mbingu zinakukamata wapata hapo. Kama ukipiga magoti kabisa, wewe peke unasikiaga na unaenda. Kuko wakati mtu anaombaga wewe peke unajipatia alama unasema haleluya. Mimi najua hii moyo imefanya nini? We hauyakula mashanza we. Nibe nyamu ya kulaga mkuye ni bakulisha. Hauyakula mashanza. Usikie kama kila kwa uko apita uko unaifanya nini? Sasa unafanya mapua yote peke nakwambia ulikula maziwa. Ukibiola kubiola ndio nini? Kurangwa ndio nini? Basi pale mnatafsiria. Ukibiola ukirangwae ulikula mashanza, yo peke nakwambiaga ulinikula. Vivyo hivyo pua yetu, kuna wakati tunamaliza kuomba, ulishamaliza omba zamani, mimi ungali unapita mo vitulo. Kama nyinyi hamjui vitulo, mwende soma mu dictionnaire moderne mtaelewa. Unasikia ungali unapita mo vitulo. Vitulo njoni. Ungali unashishimuka. Na maombi ilishafanya nini zamani? Voilà, yupi kipi na kutafsiri na kuambia nilifika. Nilienda. Mimi mko mnaomba maombi sasa ni wanachomekea ku please Baba, katika jina la Yesu unaona kama ninaamka ninakushukuru, pewe sifa uabudiwe. Ile na njoo Kristo, na njoo niveau ya Ukristo yako hii. Usiende mbali, ile prière yote kilisha kuevaluate. Amen. Niliona mtu mmoja wa East Africa akaniambia wao wakati mtu anatoka kwenye shule la Biblia, kama mtumishi walimtuma kwenye shule la Biblia, wao wanasema kipimo tunampatiaga kwanza mwaka mzima aongoze maombi. Mwaka mbele tumkonfirme atakuwa pastor, atakuwa mwinjilisti, atakuwa mzee wa kanisa, atakuwa sijui bishop. Tunamwambia cha kwanza chumba ya maombi ile uiongoze. Niachie pale.
Rangi iliyo. Mungu awabariki. Nitaruka mambo mengi pale sababu moto imetukoroga. Niende kuswali la 4. Nalo linasema, ninapenda neno la Mungu kiasi gani? Nina maarifa yapataje juu ya neno la Mungu? Niko na connaissance yapatae juu ya neno la Mungu. Niliandika nini? Kama kweli unapenda Mungu na utapenda pia neno lake. Utalisoma, utalishika. Yohana sura yake ya 14 aya ya 15. Inaacha ile ingine kumeba kwa soma kwa mashine. Ayo inasema Jean 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hata mfanye nini leo, siwezi endelea na sisitize hii nukta. Nitafurahi msomaji moja achukue Zaburi ya 119, tutasoma aya ya 11, tutasoma aya ya 14, tutasoma aya ya 16, tutasoma ya 18, tutasoma ya 60, tutasoma ya 99, tutasoma ya 100, tutasoma ya 111, tutasoma ya 140, tutasoma ya 147, tutasoma ya 165 na 175. Kama haiko mwalimu yeye pekee hawezi kuzikumbuka zile zote. Na inaomba wanilipe ndio nizirudilie. Tuanze msomaji. Nani asimame nianze mwambie? Zaburi 119:11. Soma.
Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi. Amen.
Ninyi nyote mseme moja mbili tatu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda. Sasa kumbe ananyamaza yeye, si mnaona mara moja kama alishajievaluate analipenda kiasi gani? Amone kama mimi nafanya examen mara moja inafanya nini? Inareisi. Wewe unaweza shindwa kulitamka mkanisa, utalitamka wakati uko wewe peke nyumbani. C'est dommage. Zaburi ile ile 14, wende mbio mbio. Mwingine.
14 katika jina la Yesu.
Amuko kwa ile Zaburi. Sasa 14 inasemaje?
Inasema hivi katika jina la Yesu.
Fika 16 haraka.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi.
Ehe. Mimi nafurahia neno lako sawa vile mimi nafurahia siku nilifaidika.
Haleluya.
Kama siku niliuzisha, hauyaona wewe Ornella siku ulilunguka. Auchekake. Iko nakuna kuwa seme sana. Sasa umaanisha nasema neno lako mimi nalipendaka sawa vile mimi napendaka siku niliprofite mali mengi. Achana na vile, ruka 16.
Nitajifurahisha sana kwa amri zako.
Wakati unasikia unachoka unajifurahisha na nini? Haiko telefoni yako.
Ndio.
Mbona unanyamaza? Haiko she.
Ndio.
Haiko maseri. Mbona mnanyamaza? Sasa mwenzenu yeye kwa kuonyesha neno analiwekea valere ya pata, anasema sasa kwa nasikia kama mimi natajifurahisha. Ndachukua Biblia. Haleluya. Ndaikala nianze fuata maaudio za mkanisa yetu. Ndaingia murutini yetu nianze angalia mateme mahubiri zenda jifurahisha nazo. Haleluya.
Sitalisahau neno lako.
Na sitalisahau hata leo. Oh, haleluya. 18.
Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Yatoka. Mimi najua kama kuna wenye hawayaelewa secret yenye iko mneno la mimi nakuomba unifungule macho. Vile wengine hawakugundua na linakuwa mu Biblia, mimi niligundue. Haleluya. Nifungue macho nigundue Ambia kama mtasikilia humu leo. Unaanza telekeza. Bwana wabariki.
Amen.
60.
60. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako.
Siku tu neno lako liniambiaga acha, sikujiulizaga hata. Sikujiulizaga, nilifanya yangu yote mbio mbio, nifanye vile vilinikataza. Neno la Mungu lina kiasi gani? Lina upendo yapata maisha yako. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Amen. 98.
98. Maagizo yako
Ufike 11. Ufike saa ufike 100 kisha uruke 111. Unataka niletea yenu ufunuo? Simchunge ile saa yenu muihubiri kesho. Mwache mimi nihubiri saa 11 kwanza leo. Mungu awabariki.
Amen.
Tunaenda.
Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu.
Mseme nyinyi wote vile.
Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu.
Mwambie maadui wana mshindaji wa kwenda neno.
Ndio.
Bana mshindaji haona neno. Neno la Mungu linatupatia akili plus que ba ennemi. Haleluya. Wanatega à gauche, tunapita à droite. Juu neno la Mungu ndiyo mwanga wa njia zetu. Inatuangazia kwetu tutapita. Balitega na wanafrote mikono wanasema leo tunamuweza. Kumbe sisi neno limetupatia hekima kuliko wao. Wende na neno.
Kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Njoo hii. Ambia aliye pembeni, neno litakufanya mwerevu kuliko Mwira. Unaweza bila kuwa chinganyi. Mwambie usiogope, mwambie lile jina, mwambie neno litakufanya mwerevu kuliko Mwira. Mimi ndio mimi nasema Biblia. Neno lako limenipatia akili kuliko wakufunzi, walimu wenye walinifundisha.
Ndio.
Napenda ile Biblia. Muweke neno la Mungu amo mavaler. Niliwaambia juzi kama kuko wakati mimi nasoma Biblia, kuko wakati mimi nasoma Biblia, nikisikia tu inanibariki, mimi nafunga macho na mimi naitia mkoti. Na mimi nasema hii neno mimi naifanya kuwa yangu, inipatie akili kuliko pale basheni. Na moyo yangu inalipokea na inaliamini. Haleluya. Nilibambia sana, niligundua secret yenye iko humu. Niliuzia gari yangu nayo Biblia. Bajinga hawawezi elewa. Mwenye anapiga angalia kwa inasimama. Uone kama hamuna Biblia. Niliuzia itokee pale. Isinilete yako buyuwai. Ninakwambia wewe gari nilikuuziaga assurance na nini ingine gra. Kuna sababu na vignette na contrôle technique. Mimi namwambia na wewe na Biblia yako hii wewe mshenzi. Sasa unataka nileta yako majivuno, Biblia inakwambia usitie majivuno mmoja huyu papa. Umubebe pole pole. Ikileta bukaramusi ya kukanyaga vichwa ya watu, ile Biblia inawaambia wewe achia watu ya Mungu uzima. Amen. Amen. Safi ananiuliza sasa ndauza moto na mimi naitia wapi? Unaifungia tu kugido. Itakuwa vikue. Amen. Haleluya. Amen. Mpende neno la Mungu kuliko vyote vya ulimwengu. Ifurahie kuliko yote. Amen.
Amen.
Nisisemee microphone. Kibaya upeti kwa na vifilme. Sibuiwai. Mardi mtu mmoja ananisemea, mlisikiwa ananiambia pastor, félicitations. Bale bote be balikudharau mwa ile miaka ilipita wameitika kama leo ndio waongozi. Na mimi nikasema ni neno la Mungu ndio linipa hekima kuliko maadui. Hekima kuliko maadui wetu. Hii Zaburi niliipenda. Saa zangu za kumaliza zinakaribia, lakini sitaacha kusoma. Fika 100.
Ninao ufahamu kuliko wazee.
Mbona wewe sababu mnaelewa Biblia hapa? Mimi niko na ufahamu kuliko neno la Mungu.
Inatupatia experience zaidi ya baadhi, inawashinda sisi tunalitatua. Haleluya.
Kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Saa 11.
Saa 11.
Ndiyo.
Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele.
Saba bakubwa yako ndio banani babezo baishi na wengine. Sasa saba wale bako wanagombania mashamba, mang'ombe, batarizi yamo, na mimi nikagombania neno lako nikalifanya kuwa urithi wangu.
Ndiyo.
Haleluya. Sana nilikuwa nafuata extrait ya video ya mtu mmoja akanibariki. Akanibarikije? Akaambia watu leo nitawabariki. Me vile nawabariki kila mtu atajichagulia mwenyewe baraka yake. Akawaficha mchumba, walikuwa watu wane, na kaleta meza, anaweka ako Biblia kuna nafasi ya kwanza. Kumbe mwa ile Biblia muko contact. Mnifuate mzuri. Kumbe mwa ile Biblia muko sheke ya retrait ya madolari za maisha yote. Kumbe mwa ile Biblia mfuate mzuri. Alikunja kunja muko dokima ya nini? Ya nyumba. Kumbe iko ananielewa. Kumbe mwa ile Biblia muko nani ya karatasi ya kutunziwa bure kukila hospitali yoyote ile bila kulipa na kafichi. Kisha akakamata akatia dokima ya nyumba ingine pembeni. Mwelewe pale, mfuate mzuri. Akatia kontakti ya gari ingine pembeni. Akatia madolare pembeni. Mko mnaelewa? Akatia funguo za nyumba pembeni. Hamsikii kama mwenye atabeba Biblia anabeba nini? Mwenye atakuwa pia anadharau Biblia anabeba nini? Museme tu mara moja, anabeba tu kimoya. Ono mwenye atabeba hii Biblia anabeba sehemu ya hawa wote bali. Nilishangaa na ile mfano. Sasa watu mwenye alikuwa wa kwanza ni dada. Sali angalia macho yake ikapiga ku iPhone. Sasa iona iPhone hakuona tena wengine, akaanza akacheza akacheza, akanyanyua iPhone na akafanya nini? Mwalikuya wa kufuata ni papa wa makamu. Sali angalia, anaangalia Biblia akaisogeza karibu ianguke. Sali angalia pembeni, akaona contact, akajiangalia hapo akaona iko na matope kunini? Alama ya kutembea nini? Akakamata kona akasema wow. Na kila mtu na kila mtu. Aliyekuya watatu alikutana ile nyumba ikingali. Fungulo ya nyumba ikingali. Unanielewa? Na ile madolare iko wazi ikingali. Mesali angalia akaona dolare hapa, akaona nyumba, fungulo ya nyumba, lakini Biblia hapa. Komisho akasema hapana. Ndachagua hii, sababu ninajua nikichagula hii ninachagula Mungu. Najua bila kujisemesha. Nikibeba hii mimi najua mimi nabeba Mungu. Na nikibeba Mungu ninajua atanipa, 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 atanipa. Akachukua Biblia akaenda. Cha kushangaza sasa alifika nyumbani, akapiga magoti anaanza omba. Sasa alimaliza kuomba akasema acha nisome neno lako. Anapekua anaona kontake inaanguka. Anapekua anaona sheke. Anapekua anaona. Mpende neno la Mungu kuliko vyote. Mjikazi neno la Mungu ipate sehemu kabambi mu maisha yenu. Haleluya. Ndio maana nilipenda ile neno inasema, nilichagua neno lako kama urithi wangu wa milele. Oro ukichagua neno kama urithi wa milele, neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni mrithi wa Mungu Baba. Na tukimchagua tutarithi pamoja naye milele na milele. Chapa makofi, sema ndio. Zaburi ya 100, ulishakuwa kwa 100 ngapi?
11.
140 inasemaje?
140.
Msichoke, pale kuna maneno, pale kuko mboga na ugali, mtaipata.
Neno lako nimesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda.
Sasa niliona kama liko safi sana, nikalipenda. Saka na sex.
147. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Mbona iko sawa msikie ule mtu anasema mapambazuko inakuyaga saa ngapi?
5.
Eba asubuhi ndio saa ngapi? Mnajimbia vya yeye kwa masomo. Karibu vile ndio maana mnashindwa kwa masomo. Mimi nauliza mapambazuko inaanza saa ngapi, mnasema asubuhi. Sasa asubuhi ndio saa ngapi basi? Kama nani mwalimu? Leo ndio chaka mpandishe masomo wewe. Bwana Yesu awabariki. Tuexagere tuseme mapambazuko inaanza 4 heures. Si ndio?
Ndio.
Sasa yeye anasema mimi ninapambazukaka mbele ya mapambazuko.
Ndio.
Donc mimi nawikisha jogoo yangu mbele pour que nisikie neno la asubuhi. Haleluya. En d'autres termes, mjikaze neno la Mungu litangulie kwa masikio yenu mbele mwamu. Ava bibi yako aseme neno, ava bwana aseme neno, batoto baseme neno, bavoisin baseme neno. Hakikisha vile vilitangulia mlisikio yako kabla ya mapambazuko, c'est la parole de Dieu. Ndio maana mkamate Biblia mkwe mnaiweka hata pembeni ya oreiller. Ndio. Mungu moya muulize watoto yangu, muulize na bibi yangu. Mimi nakuwa na Biblia ya mubiro, mimi nakuwa na Biblia ya kitanda, mimi nakuwa na Biblia ya mgari, mimi nakuwa na Biblia ya kumeza mwangu ya kusomea. Bibi yangu alienda wapi? Ewe. Unajua mtu akikomalisha anakuwa sawa sawa na mtoto. Kumbe alienda mole wote ni sawa. Kichwa ya vija ndio ilishakuwa hiyo. Bwana Yesu awabariki. Mumuulize. Kukitanda yangu kuna kwaka oreiller yangu hapa na Biblia yangu hapa pembeni. Mimi naambia ile Biblia na wewe weke kwa hii kitanda. Isiku inanizoea na usingizi ya kila leo. Uko naiambia kama nayo inahitaji isikie neno. Ilete ndoto za mbinguni. Mwenye anawaza kama mimi nasema uongo. Bakristo wanakomala mwapasere yao hawasikiage haya. Endi? Ile mimi nawaambia ni kweli. Banafungula kabati yake bajue kama mko sukari au hamuna. Banaenda mdepo bajue kama mko chakula au hamuna. Banakuyaka na banakoropa, na kama nataka kusutwa wanajikoropeshesha na mchumba. Bwana Yesu awabariki. Ukweli fanyisha tu kwa koropa kwangu, jifanyishishe busutwa. Gisu kwa koropa hivi unasukuma mlango ya chumba na mgongo polepole. Unajua nakumbuka ulisha kuandama. Utaona kama Biblia yangu iko tu pembeni ya kitabu. Sitoshe pale. Mnifuate kama vile nilivyomfuata
Kristo.
Mungu awabariki. Niko na kwenda malizia, msiogope. Ulishachoka?
Bado.
Sasa sansenga.
165.
Ndio.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Mseme nini?
Wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Titimazile kuko anajigeuza Mungu mwasikie gisi tutasema. Donc ile sheria ni yako wewe ulinyamaza. Donc wewe ni yako ulinyamaza pour que usikie gisi tunapenda sheria yako. Wana amani nyingi wale waipendao sheria yako. Amani gani mnawaza banai? Bako na amani ya rohoni. Habana reproche pasteur Gasage. Tu neno la pekee linasafisha dhamiri zao. Inawasaidia kushinda mabaya. Na wanalala mu amani, wanaamka mu amani, wanatembea mu amani, dhamiri zao hazibashitaki, hazibareproche chochote. Wana amani walipendao neno la Mungu. Bakiomba tu kidogo na wanajazwa. Juu dhamiri yao iko intact. Hamuyaona, niliwaambia kuna wengine hata hamuyaenda mbali na singa zao zinakamata. Hamuyaonaga? Mungu Baba, katika jina la Yesu na balisha sema Bwana Yesu asifiwe, mimi naona kuku ya mweupe.
Aye vile unaona mbio mbio wewe. Juu wana amani. Wana amani wanaona vyao mbio mbio. Soma sasa mtatu tuachie pale.
173.
Ndio.
Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeyachagua mausia yako.
Haleluya. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia.
Amen.
Unasikia conclusion ya ile Zaburi. Nyuma ya kupenda neno lako, ma ile mifano yote ameitaja pale juu, kumwisho anasema hata na wewe haunisaidiaki, na hivi mimi nashika tu yako ndio pekee nitakuempoze utanisaidia. Haleluya. Mungu awabariki. Mimi nazungumza, mimi nasema Mungu awabariki. Maswali inapaswa kuwa maswali 6. Swali la 5 ndaacha la 6. Swali la 5, ninapenda Mungu kiasi gani? Gurimba asimire Mungu. Inaomba mtu yeye pekee ajipatie alama kwa upendo wa Mungu. Aikale mchumba yake, aikale msalo, ajiswali, ajiulize, lakini Mungu, mimi nakupendaka au sikupendaka? Na kama ninakupenda, ninakupenda kiasi gani? Biblia yenyewe inaonyesha kiasi gani yenye tutapenda amo Mungu. Kumbukumbu la Torati sura 6 aya ya 5. Tunasoma maandiko mengi kwa sababu leo haiko mahubiri. Ni nini baba yangu? Ni mafundisho. Kumbukumbu sura 6 aya ya 5. Nani amepata?
Kumbukumbu la Torati sura
Anza ya 4 purke waelewe vizuri.
6 aya ya
4 mpaka 5.
tunasoma katika jina la Yesu.
Sikiza
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
nini? Naye ni nani? Ile mikrofoni haiko mzuri. Uko nasema sasa mwenye alimeza kerie. Bakupatie ya mzuri. Ema, aye mtoto wa mwenzenu mnaweza mharibishia sauti vile. Bakupatie nyingine. Soma kwa ile vizuri. Na ikisema vile donge haitakuwa probleme, mikrofoni itakuwa ni yako. Tusikie sasa.
Kumbukumbu la Torati sura 6
Anaanza nyoroka pole pole.
4 hadi 5.
Aha.
Twasoma katika jina la Yesu.
Sikiza ee Israeli.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Tunaye ndiye Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Mungu wetu ndiye.
Mmoja.
Ambia aliye pembeni, hatuna wawili wa kupatia upendo wetu. Mwambie vile unapenda Bwana yako au mume wako pekee, vile upendo wetu inamwendea tu mumoya, Mungu wetu. Hatuna mwingine. Tutampenda haya.
5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Aye. Kwa moyo.
wote,
Wanasema moyo wote.
moyo wako wote,
Kwa moyo. Mgeukie mwambie kwa moyo.
wako wote,
Tena kwa ema kwa marama.
na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Na nena na tena.
Amen.
Unasikia kiasi ya upendo wetu kwa Mungu. Moyo wetu, roho yetu, nguvu zetu.
Wote, yote, zote,
Bakisema roho pale Kiswahili ingine inasema kwa akili yako yote.
yote,
Mebale bebako na Kiswahili ya Kongo wanasema kwa nafsi yako yote.
oh, yote.
Siku yake kubahubiri na sikusoma za mingi usiogope. Amen.
Amen.
Amashimo yagarasino ku ozigire nyamuzinda nyamubaho nyagasane wawe nenkengero nengererezo zawe zose enyu kengere nebugerereza byose bimwendee. Biblia inaposema moyo, inaposema nafsi, inaposema akili, inaona mtu yeyote kwa jumla. Maana yake upendo wetu itampenda Mungu wetu yeyote kwa jumla. Tutajiunga na Zaburi ya 103 na aya ya 2. Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilisifu jina lake. Kumbe Maibada leo balipenda tu mikono yabo njo imusifu Bwana. Mebuminywa yabo tu balitia kwa mapentani. Unajua mapentani? Ndio vile vya rushi. Anasikia akiimba sana kwa jinsi midomo iko inagusana hapo, rangi yake itafanya nini? Alipiga mikono, alisikia akijitingiza, sura yake ilimwambia hivi ulitia vile vile mnasema juu sivijuaji utafanya nini? Utachife. Mwimbaji anasema utapenda Mungu kwa roho yako, moyo wako, akili zako. Ikisema nguvu maana yake inasema nini? Pato yetu yote. Hakuna vya kuniambia unanipendaga na unaniimaga. No, pastor yetu mimi nampendaga au nipendaga, ulishanipatia mara ngapi? Mimi nabariki. Bwana Yesu awabariki. Mnakwazika? Tutawatunza le 1er janvier, maji ya baridi. Oh, mimi napenda pasere wetu, anakuwa pasere mzuri. Ndajua. Juu mwenye hapana na anapana le 1er janvier. Anabebeana nini? Mwenye walisahau naye wanamkumbuka tena. Oh, Bwana Yesu awabariki. Mungu awe pamoja na nyie. Msimame tuombe. Amen. Makestio ya auto evaluation. Hii sehemu ya kupenda Mungu simalizii, nitaianza le 26 kwa sababu kesho tunaanza semina juu ya Noel. Haiko vile pastor sana. Tunasimamisha kwanza hii somo, tunaenda msomo ya inaelekea Noel kesho. Le 26 tuna reprendre. Mwenye anasikia kama anaweza tamani apate vile tungefundisha, vile tulishafundisha vyote tangu ile tarehe mpaka leo. Iko deja ma ile mashine. Unaweza ichukua, unaweza ipata. Mwenye anasikia kama yeye anaipenda aifuate na macho yake. Iko humu. Abele angali mzaifu hisi atapata nguvu kesho. Mtaipata yote ku YouTube juu vyote viko mule msimu yetu. Mungu awabariki. Weka mkono ya kuume juu. Funga macho yako. Na wazee wa kanisa wapande madhabahuni tuwaombee. Kila mtu hivi atatoka hapa leo aende na ile maulizo ambayo tumeyafundisha leo. Ya kwanza, je, nimezaliwa mara ya pili? Ya pili, je, maombi na kiasi gani katika maisha yangu? Amen. Amen. Ya tatu, nani anaikumbuka?
Neno la Mungu. Comment se passe ma vie de prière?
Maisha yangu ya maombi ikoje katika maisha yangu? Lakini pia mimi najiuliza katika maisha yangu, neno lako, ndio ulizo ya hii, neno lako ninalipenda kiasi gani? Nina maarifa yapataje kwa neno lako? Na ninakupendaje wewe Mungu? Upendo wangu kwako. Je, akili yangu inakupenda na roho yangu na nguvu zangu? Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, asubuhi ya leo tunabariki kanisa la Nayoti. Tunawaagizia katika hii maulizo ya kujiuliza katika uchambuzi wa maisha ya roho. Usaidie kila mtu kuondoka hapa leo ajiulize ya kwanza, je, nimezaliwa mara ya pili? Roho wa Mungu naye angazia zamiri, makwe na marekwe ya maisha. Onyesha huyu mtu ni mahali gani hajabadilika bado. Swali ya pili, muonyeshe anapenda maombi kiasi yapata gani. Swali la tatu, muonyeshe neno lako analipenda kiasi gani na na maarifa yapata gani kwa neno lako. Lakini swali la nne, mfunulie leo degree ya upendo anaokupenda ni yapata gani, kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu. Saidia kanisa la Nayoti katika fundisho hili la evaluation, wajievalue, wajigundue, wajipate. Kila mtu mwenyewe ajipe alama na aelewe kama anaendelea au anasimama au ameshuka. Tarehe ya leo wawezeshe kurudi hali wamejua Kingo ya maisha yao ya kiroho. Bwana uwasaidie, Bwana uwajalie ile neema katika jina la Yesu. Amen. Mungu.